Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Na wanangu kina Chino. Bado. DJ Ivan, tunakuja na wanetu kina Chino kabla hatujala keki, au vipi? Eh bwana, Mr. Mwanya, najua una keki nyingi madago yako. Lakini kabla hatujafanya chochote lazima tuje na wanetu kina Chino, au vipi? Eh bwana, tuko tayari kwa ajili ya Chino wana man. Kama upo tayari kwa ajili ya Chino wana man, nataka tuimbe wote. Nimekuja na wanangu kina Chino. We, nimekuja na wanangu kina Papilo. Eti sina salio. We, sina kibunda.
Go baby, it's your birthday. Go shorty, it's your birthday. Go baby, it's your
Eh bwana Mr. Mwanya, uko tayari zoezi letu muhimu kabisa la kula keki lianze kakaangu?
Lianze kwa sababu kuna watu wanasafiri asubuhi sana na wameniomba kabisa wale keki kwanza, kwa sababu ni sehemu ya historia. Hii ni sehemu ya historia, ujue watu takriban 36,000 ni upendo mkubwa sana. Kwa hiyo tule keki and then tupate burudani kutoka kwa Blues, Chino, Dulla Makabila, Mayo, Kadewaka, Tony Trees, Dr. Wanda, Pablo Almeida, wasanii ni wengi sana. Mimi nashukuru sana watu.
Eh bwana, nataka maiki nyingine hapa kwa ajili ya Mr. Mwanya mzee wangu. Tuna maiki mbili hapa ndani au vipi?
Nikajua huenda wakaja, huenda wasije wanangu.
So ulikuwa na posti kwa imani hujarudi.
Yaani waliniambia wanakuja, lakini I didn't know, I mean well, but they will here.
Mr. Mwanya, Kiingereza unakijua?
Nimesoma mimi.
Hebu chukua hii mic, chukua.
Nimesoma, unajua.
Kiingereza unakijua?
Yes, I know how to speak English.
Hebu kabla hatujala keki, Mr. Mwanya anasema anajua Kiingereza au vipi?
Najua Kiingereza. Ngoja nikuthibitishie.
Kabla hatujala keki, ngoja kwanza, ngoja ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Ngoja nikuthibitishie. Okay, sawa.
Kabla hatujala keki, nataka Mr. Mwanya washukuru watu wote mliokuja usiku wa leo kwa Kiingereza afu tule keki. Sio nakijua?
Okay, fine. I'm proud you my people to be here and I give you condolences. Thank you because you neglect your activity.
Una?
You neglect your activity and you are here. Lakini niseme tu ukweli kwa Kiswahili, nina furaha kubwa sana kumuona Harmonize amekuja kwenye shughuli yangu.
Sure. E wanapiga shout out nyingi kwa Konde Boy in the building right now.
Ile ni surprise kubwa sana Harmonize amenifanyia.
Yeah.
Lakini pia kakaangu
By the Chika Ibra yupo pia.
Ibra nashukuru sana kwa upendo umenionyesha.
Yeah. Bwana, sikia, Mr.
Jamani niacheni, napendwa.
Mwanya, Mr. Mwanya, Mr.
Niache bwana Tony, niache, niache.
Mwanya, Mr. Mwanya, Mr. Mwanya, Mr. Mwanya.
Niache Tony, sikupigi.
Mr. Mwanya, Mr. Mwanya. Kabla ya chochote kile, kabla tukienda kula keki DJ Ivan, nataka useme neno kwa Kiswahili, tuwe serious mzee wangu, kwa ajili ya watu wote hao ambao wamekuja. Kuna keki kama nne hapa, lakini hizi keki zinauzwa. Hizi keki zinauzwa, sio mnanielewa? Unapokuja kula keki hapa Mnyamwezi, umekula zako msuli na nini, inabidi ujue unamwachaje Mr. Mwanya mzee wangu. Dulla Makabila, shemeji, mama huyo. Mama huyo, mama huyo. Mama huyo. Ebwana, kabla hatujaendelea na chochote, mke wa Mr. Mwanya inabidi aje atuwashie mishumaa. Mama, shika mama. Oya, mama mmemuona mjamuona? Mama amenoga hajanoga? Nakubali. Mr. Mwanya una kitu.
Kitu. Mama, washa mishumaa hii. Washa mishumaa.